Kampuni ya nishati safi ya ORYX imepongezwa kwa kazi kubwa ya kuunga mkono juhudi za serikali ya kuhakikisha wananchi wanatumia nishati safi ya kupikia ili kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa kwa ustawi wa afya za binadamu na mazingira. Pongezi hizo zimetolewa na Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga katika semina ya matumizi ya nishati safi ya kupikia iliyotolewa kwa wananchi wa Mbinga katika ukumbi wa Pasifiki wilayani Mbinga. Akizungumza kwenye semina hiyo, Naibu Waziri Judith Kapinga alikuwa na haya ya kusema.
Muhimu sana kwa kweli katika kubadilisha fikra, na ni siku muhimu ya kubadilisha maisha yetu. Katika siku hii muhimu, ninapenda kuungana na ORYX kutambua umuhimu wao katika kuwezesha jamii na kuboresha maendeleo ya kijamii hususan kwa wanawake, wanaume pamoja na watoto. Kwa kweli nimewafahamu ORYX kwa muda sasa na nimekuwa nikifuatilia programu zinazofanyika chini yao na chini kazi nzuri inayofanyika chini ya Benoit, na kwa kweli inatufanya tufikiri juu ya maendeleo na uwezeshaji jamii na tuende mbali zaidi kwa kutenda kama ambavyo ORYX wanafanya katika kuleta mabadiliko katika jamii. Itoshe kusema ORYX ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Tunawashukuru sana na hongereni sana kwa kazi nzuri mnaoifanya. ORYX oye! Ndugu zangu, ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Katika siku hii muhimu, naomba mridhie nitumie dakika chache kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha matumizi ya gesi ya kupikia. Sio siri, Mheshimiwa Rais ndiye aliyeleta hamasa kubwa sana ya kuongeza matumizi ya gesi ya kupikia. Wote mnatambua mwaka jana wakati wa mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika Dubai, Falme za Kiarabu tarehe 30 Novemba mpaka 12 Disemba 2023. Mheshimiwa Rais alizindua programu ya nishati safi ya kupikia ya kusaidia wanawake barani Afrika na hivyo kuwa champion wa ajenda ya nishati safi ya kupikia barani Afrika. Kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais za kuendeleza nishati safi ya kupikia barani Afrika, Mheshimiwa Rais alialikwa na Taasisi ya Kimataifa ya Nishati kuwa mwenyekiti mwenza katika mkutano wa wakuu wa nchi kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika uliofanyika Paris, Ufaransa tarehe 14 Mei 2024 katika ukumbi wa UNESCO, na mimi Mungu alinijalia nilikuwepo pale. Katika mkutano ule, wenyeviti wenza wanne waliamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, akiwemo waziri mkuu mmoja, lakini vile vile na rais wa Benki ya Afrika. Akiwa mwenyekiti mwenza, Mheshimiwa Rais aliongoza mjadala kuhusu upatikanaji wa fedha, sera wezeshi na ushirikiano katika kusukuma ajenda ya nishati safi ya kupikia. Tanzania iliongoza mjadala wa masuala ya sera na Mheshimiwa Rais alieleza umuhimu wa Tanzania na Afrika kuhamia katika nishati safi kwa kutambua Watanzania milioni 90 wanatumia nishati isiyo safi ya kupikia. Samahani, Waafrika milioni 900 wanatumia nishati safi isiyo safi ya kupikia, ambapo alisema ni jambo linalochangia uharibifu wa mazingira. Sasa umuhimu wa kupeleka nishati safi vijijini kwa gharama nafuu, ulimwengu kulipa kipaumbele suala la nishati safi ya kupikia, na pia kuwasihi wadau kuongeza ushirikiano ili kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais alionyesha umuhimu wa utekelezaji wa sera wezeshi za nishati safi ya kupikia na ujumuishi wa masuala ya nishati safi ya kupikia katika sera za nchi. Kwa jitihada hizi za Mheshimiwa Rais, leo Tanzania inaonekana bayana kuwa kinara kupitia sera mbalimbali na mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa 2024-2034 wenye lengo la kuhakikisha 80% ya Watanzania. Naomba tufunge huu mlango tafadhali. 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Ndugu zangu, nimeyasema haya ili muone uzito ambao ajenda hii ya nishati safi ya kupikia imebeba. Matumizi ya gesi hii yanachukuliwa kwa umuhimu mkubwa kutokana na aina ya kipekee ya nishati hii.
Nishati hii ni safi na salama, hususan gesi ya ORYX ikilinganishwa na aina zingine za nishati za kupikia kama vile mkaa na kuni. Gesi ya ORYX ya kupikia inazalisha kiasi kidogo cha gesi chafuzi inapochomwa. Gesi ya kupikia ni chanzo cha nishati chenye matumizi mengi, lakini sisi tunatambua umuhimu wake mkubwa katika kupikia. Gesi hii ni muhimu kwa sababu ni rahisi kusafirisha na kuhifadhi, kwa sababu inaweza kuwekwa kwa namna ya kiowevu. Gesi hii ina ufanisi mkubwa, hutoa joto la papo kwa hapo na udhibiti sahihi wa hali joto kwa madhumuni ya kupikia na kupasha joto. Kwa kweli, gesi hii ni chanzo cha nishati cha kutegemewa, na kwa ujumla gesi hii ya ORYX ina jukumu kubwa katika kutoa nishati safi, rahisi ya kuaminika kwa matumizi mbalimbali na kuchangia kuboresha maisha na maendeleo ya kiuchumi. Kama serikali, tunayo mikakati ya kuhakikisha tunaongeza matumizi ya gesi ya kupikia. Mpaka sasa kupitia REA tumeshatoa mitungi ya ruzuku 83,500 yenye thamani ya bilioni 3.5, na mwaka huu wa fedha tutatoa mitungi mingine 452,445 yenye thamani ya shilingi bilioni 10. Nia yetu na dhamira yetu ni kupunguza gharama za matumizi ya kwanza. Aidha, katika kupunguza gharama za kujaza gesi, tunaendelea kuchangia matumizi ya teknolojia ili gesi ya kujaza ipatikane kununua kidogo kidogo kwa bei rahisi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alituelekeza. Tunaendelea kufanya mazungumzo na wadau katika kuongeza mawakala vijijini na kutoa ruzuku kwa mawakala kupitia miradi mbalimbali katika jitihada za kupunguza bei. Na ORYX wamesema vizuri hapa, kwa wale ambao wanataka uwakala kwenye kata, kama waoni ORYX, waone makatibu wangu tu, Max na Kefas watakusaidia, kwa sababu gharama ni ndogo sana. Wamesema hapa gharama ya 500,000 mpaka 800,000 unaweza kuuza mitungi kule kwenye kata. Tunaendelea pia kuwa karibu na wadau wetu wa LPG kama ORYX ili kutatua changamoto na vikwazo kwa ajili ya kuboresha mazingira ya biashara. Baada ya kueleza juu ya mikakati ya serikali katika nishati safi ya kupikia, sasa nirudi katika hili tukio letu la leo. Kuwawezesha nyinyi ndugu zangu wa Mbinga ili kuboresha afya na mapishi na kulinda mazingira. Leo kwa kushirikiana na ORYX, ORYX wametupatia jumla ya mitungi 700 na mimi kwa kutambua wingi wa wananchi hawa nimeongeza mitungi mingine. Kwa hiyo leo tutagawa jumla ya mitungi 1050. Na mitungi yote hii ina thamani ya shilingi milioni 45. Ndugu zangu, kwa kuwa sisi tunawekeza sana katika kuboresha afya na mapishi, inabidi tujitahidi mitungi hii tuijaze. Na kwa kweli nimepokea ombi, tusikilizane kidogo. Nimepokea ombi WT kata ya Rwanda, mwanamke shupavu kabisa huyu. Nimemsikia anavyosema tuongeze maeneo ya kununua mazao vijijini, na mimi nimepokea. Kwa kweli sijampata tu meneja wa NFRA hapa mkoani, lakini nafahamu kwa mfano kama Matiri kulikuwa kuna kituo, ila tu kulikuwa hakuna mzani. Lakini nimeongea hapa na mkurugenzi mkuu wa NFRA Tanzania, amesema kwa mfano ataleta mzani Matiri. Kwa hiyo sasa nitaendelea kuzungumza naye ili kuweza kuboresha maeneo. Kama kuna maeneo ambayo tunaweza tukapata mizani ya kisasa, kwa sababu sasa hivi wanapima kwa ile mizani ya kisasa, sio yale mambo leo unapeleka kilo zako 50 kesho unaambiwa umeleta 40. Mambo ni pale pale, unapima, message inaingia kwenye simu yako kwamba ulichopeleka ni kilo ngapi. Kwa hiyo NFRA siku hizi wameboresha. Kwa hiyo na mimi naendelea kufanya mawasiliano, kama wamekubali kuleta mzani Matiri pale kwa kipindi kifupi, basi nitaendelea kupambana ili tuweze kuboresha upatikanaji wa vituo ili muweze kuuza mazao yenu kwa urahisi. Lengo ni kuhamasisha mitungi inavyoisha tuijaze. Hii Mbinga ni ya kwetu wote ndugu zangu. Sisi tumeikuta inameremeta, ina miti na misitu kwa sababu mababu zetu waliilinda. Kwa hiyo na sisi ni jukumu letu kuilinda kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu zetu. Sisi ni wachapakazi sana. Kwa hiyo sasa sisi kulima juu ya mlima sio shida. Tunapanda mpaka milimani tunalima. Lakini tukikuta miti tuikwepe, tuiache. Si ndio hivyo ndugu zangu? Tulime lakini miti tuiache, tusiikate. Kwa nini? Kwa sababu huu baridi ambao tunao, tusipokuwa makini, ndani ya miaka ijao tutaupoteza. Patakuwa majoto hapa kweli kweli kama tukikata miti yote na kuharibu mazingira. Na vile vile sisi tunanufaika na mazao kutokana na aina ya ukanda wetu.
Hali ya hewa ya ukanda wetu. Kwa tusipotunza mazingira, hali ya hewa ya ukanda wetu ikabadilika, tutapata tabu sana kwenye mazao, ambao mazao yetu makuu, mahindi na kahawa, yanakuwa supported kulingana na mazingira tulionayo. Kwa tusipotunza mazingira yetu, tutapata tabu sana kwenye kupata mazingira yaliyo bora. Kwa hiyo tulime, lakini ni wajibu wetu pia kutunza mazingira ili na mazingira yatutunze, ndugu zangu, si ndio hivyo? Mbinga oye! Mbinga safi! Na
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya nishati ya ORYX, Benoit Alam, alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Benoit, ni mkurugenzi mkuu wa Oryx Gas Tanzania na Oryx Gas Zanzibar. Kwa niaba ya Oryx Gas Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kwa shukuru wote mliokuja kwa afya hii hapa Mbinga. Mbinga oye! Kwa zaidi ya miaka 15, upatikanaji wa suluhisho ya kupikia kwa nishati safi umekuwa ukijadiliwa na kupangwa, lakini sasa imekuwa mada ya muhimu chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Napenda kuchukua fursa ni kumshukuru Rais wetu Dr. Suluhu Hassan na mgeni rasmi wetu wa leo Mheshimiwa Judith Kapinga kwa kazi nzuri wanayoifanya ambayo imechangia manufaa ya ufuatayo kwa wanajamii. Kwanza, ubora wa afya. Nchini Tanzania wananchi 33,000 wanapoteza maisha kila mwaka kwa kuvuta moshi na chembe-chembe zinazotokana na mkaa na kuni. Kupika na gesi ya Oryx itatua jambo hili. Mbili, ulinzi wa mazingira. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx huzuia ukataji miti, kwa hiyo husaidia kulinda mazingira yetu. Tatu, ubora wa hali ya maisha. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx huzuia wanawake kutumia masaa mengi na kwa kazi kukusanya kuni kutoka msitu. Nne, usalama na ulinzi wa wanawake. Kupikia kwa kutumia gesi ya Oryx kutazuia wanawake kukabiliwa na hatari katika misitu ya wanyamapori pamoja na kukutana na majanga mengine. Tano, uwezeshaji wa wanawake. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx ni kupika kwa haraka na kwa ufanisi, kwa hivyo kutaruhusu wanawake kuwa na muda zaidi kusoma, kufanya kazi za jamii na maendeleo ya kibinafsi. Sita, elimu ya watoto. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx haitahitaji watoto kwenda msituni na porini pamoja na mama zao kukusanya kuni. Hii ina maana watakuwa na muda wa kwenda shule na kuzingatia masomo yao.
Awali akitoa elimu ya matumizi ya mitungi ya gesi kwa wananchi hao, meneja miradi ya nishati safi Peter Ndomba alikuwa na haya ya kusema.
Karibuni sana jamani kwenye elimu ya kuhusu gesi, kwa sababu tunashukuru wenzetu wa Mbolea kwamba wamewapa elimu kama Simba vile, au sio? Huu mtungi ni wa kilo 6, na pia nitaomba vijana wangu pia waonyeshe huko nyuma. Huu mtungi ujazo wake ni kilo 6.
Sisi tuna mitungi mingine mikubwa zaidi ambayo ni kilo 15 na hadi 38. Kwa hiyo yote inafanana, matumizi ni sahihi, yote yanafanana. Kwa hiyo leo hii nitaongea mtungi wa kilo 6. Mbele yenu huu mtungi mtauona kuna vitu ambavyo inabidi mvijue. Cha kwanza, hizi alama za mtungi. Kuna namba zimeandikwa hapa. Bahati mbaya huu mtungi upo mbali, lakini mtaweza kuona. Kuna namba kwa mfano imeandikwa 14.6. Hii namba inamaanisha kwamba ni uzito wa hii chuma yenyewe pamoja na kilichomo ndani. Kwa hiyo kitu lazima mkijue. Sisi tunafuata sheria. Sheria ya vipimo ni kwamba unaponunua kitu lazima upimiwe. Kwa hiyo unapoenda kwa muuzaji itakiwa akupimie, isome hii namba. Hapo utakuwa na uhakika. Kwa hiyo ndani gesi ni kilo 6. Kwa hiyo hii namba ambapo kwa mfano mtungi wangu umeandikwa 14.9. Ukitoa gesi ambayo ni kilo 6 hapo ndani inabaki 8.9 ambayo imeandikwa hapa, ambayo ndio uzito wa chuma kikiwa kitupu. Sawa jamani? Hapa pia kuna namba imeandikwa. Kwa mfano mtungi wangu umeandikwa 24. 24 maana yake nini? Ni mwaka ambao mtungi umetengenezwa.